Dosari.
Unahisi ni msaada gani mimi nikikupa wewe utakusaidia?
Ninachokiomba, kama ikiwezekana, akamatwe, akiri mbele ya sheria kwa mtoto sio wa kwake, alafu apokee hukumu kali sana ambayo itakuja kuwa fundisho kwa wengine.
Sawa, nimekuelewa. Nitakusaidia.
Dosari.
Maki, mimi naomba usiendelee kuwaza kiasi hicho. Unajua Rosaria kabla hajaingia kwenye biashara ya madini alikuwa anajiuza. Inawezekana katika pitapita zake huko amekutana na mwanaume, ameenda kulabata, ameondoka bila kuaga. Sisi huko hatujui. Na kama hivyo unaendelea unazidi kuhangaika na mawazo kama nini, endelea kufanya mambo yako ndugu yangu. Rosaria ni mtu mzima, anaweza karudi.
Odi.
Karibu.
Asante. Mama mlango kule umefunga.
Nikiwaga huku nyuma naamua kule nifunge.
Watu tunapiga hodi mpaka tunachoka. Vipi za hapa?
Ah, safi, karibu tukae.
Hata sikae ni kama vile nitachelewa, hata maneno yenyewe nitasahau. Vipi kuhusu shemeji na dada?
Hapana, hawapo.
Na vipi kuhusu nyumba? Wapangaji na kodi zao.
Sio unauliza masuala ya kodi kama nani?
Hapo shem, tumefika.
Hapa kwenye geti jeusi.
Mm.
Nashukuru.
Mudi,
Ndio boss.
Unajua nini ndugu yangu Haruna? Kila ninavyojitahidi kuamini hiki ambacho unachoniambia, lakini nafsi yangu ina sita. Dadangu mimi ni mtu mzima eti, na bila shaka anajua nini ambacho anachokifanya. Dada yangu hawezi kwenda sehemu akakaa siku mbili au tatu pasina mimi kuniaga kakake. Katika hili bado nina wasiwasi sana.
Rosalia hawezi kushirikisha wewe kila kitu.
Haruni, yule mimi ni dada yangu, alafu tumezaliwa wawili tu katika familia yetu. Kwa sidhani kama ni jambo rahisi kuamini kwa ambacho unachotaka mimi niamini, kikweli. Ni ngumu sana.
Dosari.
fungulia mlango. Bye.
Mimi hapa nimekifuata kitu kimoja, nimefuata hela ya kodi.
Sikuelewi. Mimi mwenye nyumba hapa ni anko wangu.
Mwenye nyumba hiyo wa kike unamjua?
Namjua.
Mimi ni mama mwenye nyumba, lakini nyumba ya moto.
Sasa unasemaje hivyo wakati upo kwenye mjengo mzuri, shemeji amejitahidi, unakula, unashiba, unavaa, yani unafanya unachojisikia katika nyumba yako. Kuna wengine unajua analilia kuwa na mazingira kama haya. Wengine wako kwenye nyumba ya kupanga, wanagombana na wenye nyumba kila siku.
Kuna wengine wapo kwenye upangaji wanatamani kuwa kwenye nyumba zao, lakini wakati mwingine nafikiria hawapitii wakati mgumu kama naopitia mimi.
Ulienda kwa anti?
Nina muda. Nashukuru sana mdogo wangu.
Haya dadangu, hata usijali. Nitakuja tena inshallah, Mungu akijalia.
Ubarikiwe sana.
Na wewe pia.
Hamisa mimi ni dadangu. Na mjomba wako wewe mimi shemeji yangu.
Big boss.
Ndio.
Unajua mimi kwa yule dem yani sidhani kama kuna kazi pale. Zaidi zaidi naona mapenzi ndo ametawala.
Ni kweli unachokisema. Unajua yule mtoto ni bado kuku wa kienyeji, eh? Yaani yuko vizuri kwenye kitanda, anajua jinsi ya kunikosha.
Kwa hiyo umechanganyikiwa kabisa.
Hapo utakuwa umenielewa.
Kwa sababu hii nyumba mjomba ndo kaniambia mimi nisimamie mambo yote, masuala ya kodi yote. Kodi ndio nachukua mimi. Sasa nashangaa wewe ulikotoka unakuja unasema kwamba unataka hela ya kodi kivipi yani?
Alafu unazipeleka wapi?
Natumia.
Unazitumia. Mimi kuja kufuata hela. Nataka nijue umechukua kodi ya miezi mingapi?
Nimechukua ya miezi miwili, kwani vipi?
Umechukua miezi miwili. Okay. Ziko wapi hizo hela?
Yaani wewe unaziomba wewe? Unaziomba ndio bwana.
Au unataka niende huko ndani nikaamshie wapangaji wako?
Wale kule wote wananijua mimi kwamba ndo nasimamia nyumba. Sasa nakushangaa huko ulipotoka wewe tu ukawasumbua kule. Watakuelewa kweli?
Wanakujua. Sisi hatukujui. Mimi nachotaka hela. Utaki, usitaki, utatoa hela.
Wewe bwana, mimi naenda bwana, naona kama unanichanganya.
Alafu mimi naenda nitarudi. Hela utaitoa tu. Utaki utatoa, usipotaka utatoka wewe.
Bwana, wewe unaona kama unanichanganya, kama unanichanganya.
Nimemaliza.
Habari yako?
Salama kwema.
Ah, salama.
Karibu.
Samani. Sio dada ya wakati chumba hiki nimemkuta.
Hayupo.
Labda amekuaga anaenda.
Hapana.
Ah, sawa. Kwaheri.
Kaka, nakuomba mara moja. Samahani kakaangu kwa usumbufu.
Bila samani.
Naona kama umeumia sana baada ya kumkosa huyu mdada.
Ni kweli
Samahani na nataka kukuuliza. Una mahusiano gani na huyu mdada?
ni dada yangu.
Dada yako?
Dosari. Sasa hivi nikuulize swali moja.
Eh, ndio.
Hivi dokta ameshamuona yule?
Hapana, unamfahamu wewe na chawa peke yenu, yule bado hajamuona.
Sasa bosi, hapo unatakiwa uamue kitu kimoja.
Ndio.
Sawa? Kumuingiza kwenye dili au kuendelea naye kimapenzi. Uchague kimoja kati ya hivyo viwili.
Usijali, nitawaambia.
Haya bwana, hayo yote ni maamuzi yako. Kwa hiyo mimi nakuachia wewe sasa.
Ya. Dada yangu kabisa.
Yaani ushawahi kukaa na dada yako ukaongea naye ukamshauri vitu kuhusu maisha nini? Ushawahi kukaa naye?
Kivipi labda?
Kwa sababu mambo anayofanya dada yako, kama ungekuwa unakaa naye ungekuwa unayaona, sidhani kama ungeruhusu yaendelee kutokea.
Unamaanisha nini?
Dada yako amekuwa ni wa kubadilisha wanaume kila kukicha. Leo asubuhi katoka na muhindi. Yaani Pagawa kabisa. Na kubadilisha wanaume kama nguo.
Sawa. Asante. Nimekuelewa. Ila samani, sio tunaweza kubadilishana namba ya simu?
Sawa. Kaka. Kaka.
Umeshamaliza?
Tayari.
Aya, asante. Sijui ni sehemu nani?
Mama Cassandra.
Wow. Una mtoto?
Ndio naye.
Dosari.
Sasa njoo mama utoke.
Sasa mimi nataka nimpiku mwalimu mkuu. Shika na hii. Ndio. Chukua.
Asante.
Mr. Soda. Mr. Soda.
Naam.
Habari yako ba?
Salama afande.
Salama mzima?
Mzima. Karibu.
Majuto anaweza kutuchimba, atakujua mali zetu si imepatikana patikana vipi, na pia atakutupangia kwenye masuala ya kugawana pesa. Kwa tusimwache
Atoke.
Atoke.
Dosari.